Kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni misikiti. Khairu buqa'i al-ardi masajiduha, kasema Mtume alayhi salatu wasalam, sehemu za ardhi zilizoko bora kabisa ni zile sehemu ambazo kwamba zimejengwa misikiti. Kwa hivyo tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuko katika sehemu ambazo kwamba ni tukufu kwa sababu ndani yake kunapatikana kheri kubwa. Insha Allah Ta'ala, kama tulivyoahidi ya kwamba leo tutakumbushana kuhusiana na akhta almusallin, makosa yanayofanywa na wingi wanaoswali. Hakuna ibada kubwa baada ya ibada ya shahada inayoshinda ibada ya swala. Swala cheo chake ni kikubwa, fadhila zake ni adhim, mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, la hadha fil islami liman taraka as-sala, hana sehemu, hana fungu katika Uislamu ambaye kwamba atakuwa haswali. Mwenye kuacha swala hana fungu katika Uislamu. Kwa hivyo ibada hii ya swala imefungamanishwa na Uislamu, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, atakayesimamisha swala namna inavyotakiwa kusimamishwa swala hiyo, faqad aqama ad-din, atakuwa ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na atakayeiacha ibada hii ya swala, faqad hadama ad-din, huyo ameivunja dini kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hivyo kwa umuhimu huu ya kwamba swala ni ibada adhim na ina cheo kikubwa, na ndio maana ibada nyingine zote Allah subhanahu wa ta'ala aliziteremsha akazileta kwa Mtume alayhi salatu wasalam, hali ya kuwa Mtume alayhi salam yuko katika mgongo huu wa ardhi, yuko duniani. Ibada hii ya swala kwa cheo chake na wadhifa wake, Allah subhanahu wa ta'ala akampangia safari Mtume alayhi salatu wasalam ya al-Mi'raj, akamtoa katika mji wake wa Makka akampeleka Baitul Maqdis, inaitwa Al-Isra. Kisha akampandisha kutoka Baitul Maqdis mpaka wingu wa saba, Mi'raj. Akenda akamfaradhishia na akampa zawadi ya swala kuwaletea umma kuiswali. Kwa hivyo Muislamu akifahamu cheo cha swala ataelewa ni kwa nini leo tumekaa kuzungumza kutaka kurekebisha makosa yanayofanywa na wingi katika watu wanaoswali, ili swala hii yetu inaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe itakuwa na swala ambayo kwamba ina natija. Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia, awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawm alqiyama as-sala. Katika ibada, katika matendo, la kwanza litakalohesabiwa kwa mja na Mola wake subhanahu wa ta'ala ni ibada ya swala. Swala ikiwa imepelekwa vizuri kwa namna ilivyotakikana, basi atakuwa minal faizin, mambo yake yote yatakuwa mazuri. Lakini swala ikiharibika kwa makosa haya tunayoyafanya, waliyadhu billah, na mengi yanayofanywa na watu, basi swala yako itakuwa na nuksani kubwa, na huenda ikawa ni sababu mambo yako mengine pia yakaharibika. Kwa hivyo tunayaeleza haya ili tupate kurekebisha swala zetu, tupate kuzitengeza swala zetu, swala zetu zende kwa Allah subhanahu wa ta'ala zikiwa na nguvu na uzito. Mtume alayhi salatu wasalam akaeleza katika hadithi kwamba huenda mwenye kuswali katika swala yake baada ya kukamilika asipate kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa ushruha. Mwingine anapata 1/10, mwingine apate 2, mwingine apate 3, mwingine anapata 0. Atakayejaliwa kupata 9, 10, basi huyo ni minal faizin. Kwa hivyo hii swala tumeswali maghrib, lakini mbele ya Allah kila mtu anakwenda na maksi yake, na hizi maksi ni kwa sababu ya namna alivyotekeleza Muislamu ibada yake ya swala. Kwa hivyo Ni muhimu sisi kukumbushana akhta almusallin, na kama alivyoashiria Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi wa Ibn Majah, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Miftahu sala at-tuhur, ufunguo wa swala ni tahara. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika swala, tunaingia katika ufunguo wa swala. Ufunguo wa swala ni tahara. Kwa hivyo swala ya Muislamu inaanza katika tahara yake, kama ambavyo kwamba katika maneno mengine akasema Mtume alayhi salatu wasalam, miftahul janna la ilaha illa Allah, funguo ya peponi ni la ilaha illa Allah. Atakayekwenda kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala hana la ilaha illa Allah, haingii peponi. Maana ya maneno haya, atakayekuja kuingia katika swala tohara yake imekoseka, hana swala hata akiswali. Kwa hivyo maadamu swala inaanza katika tohara, insha Allah taala tutaanza kurekebisha makosa yanayofanyika wakati wa tohara. Kwa hivyo tunaanza kukumbushana na kufungua mlango huu, akhtaul musallin fi babi tahara, makosa yanayofanywa katika na wale wenye kuswali katika mlango wa tohara, kujitoheresha. Na tunaposema tohara tunakusudia mara mbili, tohara ya wudhu na tohara Muislamu anapoingia chooni kwake kujitoheresha kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada ya swala. Kwa hivyo tutaanza insha Allah taala katika bab qada'il haja, mlango ya kwamba Muislamu anakwenda kukidhi haja yake na yale yanayofanyika ambayo kwamba ni ya makosa, ambayo kwamba si ya sawa, Muislamu apate kurekebisha ili swala yake atakapokuja kuswali swala yake iwe imetimia. Miongoni mwa hayo anasema Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake maarufu Talbis Iblis, anasema wa minhum, kuna miongoni mwa Waislamu ambao kwamba man ya'muruhum ash-shaytan bituli al-mukhthi fi al-khala, kuna Waislamu ambao kwamba wanapotaka kuswali sheitani anawaamrisha bituli al-mukhthi fi al-khala, kwamba wanapoingia chooni anawaamrisha kuchukua muda mrefu chooni. Kuna watu wakiingia chooni, wewe afadhali ukatafute choo chengine wako, na tunajuana hata nyumbani kuna mtu akiingia chooni, ukisikia fulani ndio yuko chooni, anasema basi mimi nitakwenda msikitini. Sasa hawa huwa wanaletewa wahi na sheitani, wanatiwa wasiwasi na sheitani wanapoingia chooni. Fayamuruhum shaitan bituli lmukhthi fil khala, anawaamrisha sheitani kuchukua muda mrefu katika nini? Katika kukaa kule chooni. Sasa wanapokaa chooni, sheitani anawaamrisha nini? Anasema Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala, fayamuruhum shaitan bi'asharata ashiya. Kule chooni sasa sheitani anawaamrisha mambo 10. Moja katika mambo haya 10 utakuta ya kwamba mmoja wetu au wengi wetu tunayo, kama si moja ni mawili. Anakuamrisha sheitani kule chooni, unapokuwa unatekeleza ile haja unayotekeleza, anakuamrisha sheitani, unakuja wahi wa sheitani, anakuamrisha kufanya moja katika mambo haya 10. Al-awwal, jambo la kwanza analisema mwanachuoni huyu asalti, wa huwa ta'siru adh-dhakar. Anapoingia Muislamu katika haja yake akatekeleza haja yake, alafu sheitan anamwamrisha katika kitendo kinachoitwa asalti. Asalti ni kuikamua dhakari yake ili kuhakikisha ya kwamba mikojo yote yametoka. Sasa amekwenda haja ndogo, baada ya kumaliza sheitani anamletea wahi ya kwamba bado wewe mikojo haijakatika. Kitendo anachokifuata baada ya hapo ni asalti, anaishika dhakari yake, anaanza kuikamua.
Ili kuhakikisha ya kwamba mikojo imetoka yote. Hii ni wasiwasi wa sheitani na huu ni wahi wa sheitani. Tumefahamiana? Kwa kufanya hivi unachukua muda mrefu chooni, unapoteza wakati ambao kwamba ungepata fadhila kubwa lao ungekuwa umemaliza na kuja kutekeleza ibada zako. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza. Anasema wahi wa kwanza wa sheitani ni atsalti, anawaamrisha kukamua nini? Dhakari. Anakutia wasiwasi, mikojo bado. Kwa hivyo kitendo kinachofuata unafanya kitendo cha asalti, kukamua dhakari. Al-amru thani, jambo la pili akasema an-natru wa huwa an-naqdhu dhakari, ni kutingisa dhakari. Ikiwa hakukuamrisha kukamua dhakari, atakuamrisha kuitikisa ile dhakari yako. Wewe unaona kwamba unafanya ni kheri, unaona ni sawa, kwamba wataka kuhakikisha kwamba mikojo imetoka yote. Sasa ule ni wahi wa shetani, ameutaja Ibn Jauzi rahimahullah katika kitabu chake Talbis Iblis. Hii ni jambo la pili analomuamrisha shetani Muislamu anapokuwa wapi? Katika choo. Athalithu au al-amru thalith, jambo la tatu au wahi wa tatu wa shetani anaomtia Muislamu nao wasiwasi anapokuwa chooni ni kitendo cha annahnah. Annahnaha ni kujikooza. Hii inaitwa nahnah, tanahnah, kujikooza. Tukiingia chooni unasikia vyoo sana vya msikitini, utasikia kila mahali mtu anajikamua. Hiyo kujikooza hiyo inaitwa nahnah. Sasa ni wahi wa sheitani. Wengi wanajikooza kwa lengo ya kwamba ile mikojo iliyobaki katika mishipa ipate kufanya nini? Kutoka, ipate kutoka. Sasa lam yarid ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi babi qada'i alhaja fi tanahna shay'un wa lam yarid dhalika an a'immata muslimin. Uhakika ni kwamba kujikohoza hii tanahnah, kujikohoza chooni haijapokelewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, haikupokelewa kabisa. Hakuna katika masala ya kwamba mtu anapoingia chooni atakiwa kujikohoza, hakuna katika mafundisho ya Mtume alayhi salam, wala haikupokewa kutoka katika salafu salih wala wale a'immatu arba, hakuna hata mmoja imepokewa kwamba kutoka kwake ya kwamba akiingia chooni Muislamu anaruhusiwa kufanya an-nahnah, tanahnah. Kwa hivyo hili ni jambo la kimakosa na ni wahi wa sheitani, na itakuwa hukumu yake ni bid'a, jambo si la sawa. Anasema Ibn Abidin rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanachuoni, anasema yajuzu at-tanahnah lihaja, anapokuwa Muislamu chooni yafaa kwake kufanya kitendo hichi cha kujikooza lakini kwa haja, ikiwa kumetokea dharura ya hilo. Kukitokea dharura ya kukufanyisha hivyo inafaa, na dharura yenyewe akaitaja mwanachuoni huyu Ibn Abidin rahimahullah. Mahali peke yake inayotoka ruhusa ya anayetekeleza au anayeingia chooni na kutekeleza haja yake kwamba anaruhusiwa kujikohoza ni sehemu moja. Akasema yajuzu at-tanahnah lihaja liman yadhunnu khuluwa al-makan, kwa yule ambaye kwamba ataona ya kwamba labda choo kiko wazi. Mathalan wewe uko ndani ya choo, akaja Muislamu akagonga mlango kufungua mlango ule. Sasa yule aliyeko chooni kwake anaweza akatumia tanahna ili kumtanabahisha ya kwamba yule aliyeko nje kuna mtu chooni. Katika hali hii peke yake anapokuwa Muislamu chooni, yajuzu lahu at-tanahnah, ndiyo inayofaa peke yake kujikooza. Kwa hivyo unajikooza kumualati yule aliyoko nje kwamba kuna mtu. Za kuja mtu akagonga mlango. Sasa akigongea mlango na wewe uko chooni huwezi kuzungumza, unafanya tanahna. Kwa hivyo ukisikia mtu amekohoa hivyo, unajua kuna mtu chooni. Hiyo hali hiyo peke yake Ndio amesema inajuzu. Akasema waqad wurida at-tanahnah fi sunnati walakin laysa fi babi al-qada'i haja walakin fi babi as-salah. Kujikohoza imekuja katika sunna, imefundishwa hii tanahnah, kujikohoza kama tulivyoeleza, lakini si katika mlango wa qadha al-haja. Masala mtu anapokuwa chooni hakuna tanahnah, lakini imekuja katika babu sala, mtu anapokuwa ndani ya swala, Muislamu anapokuwa ndani ya swala iko ruhusa ya tanahnah. Wakati gani? Wakati wewe waswali, alafu mtu akaja kwako, ima umefunga mlango, uko chumbani, au mtu anabisha ndani ya nyumba, wewe uko ndani ya nyumba, hana habari kama unaswali. Kwa hivyo ili kumjulisha kwamba unaswali, utajikooza. Sasa unapobisha kwa rafiki yako, hata kwako mwenyewe nyumbani, unaingia chumbani ukasikia najua huyo mwenzako ndani anafanya nini? Anaswali. Kwa hivyo hii peke yake katika swala ndiyo imejuzishwa tanahna, wala si kusema subhanallah. Baadhi ya watu wanapokuwa katika swala, na haya ni makosa tutakuja kueleza tunapoingia katika swala, lakini tunapatiliza kwa sababu imeingia mahali ambapo kwamba tutaka kubainisha kitu. Anapokuwa Muislam anaswali, akaja mtu kumtaka nyumbani kwake, au akabisha, au mtoto amekuja, baba waitwa na fulani mgeni amekuja, haifai kwa Muislamu kusema subhanallah, si mahali pake. Subhanallah inasemwa kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam, mahali pa kumkumbusha mwenye kuswali, hasa ikiwa ni imamu amekosa katika jambo fulani katika swala, maamuma katika wanaume wataleta subhanallah ili kumkumbusha yule imamu kwamba kuna mahali umekosa, ima umesahau rukuu, ima umesahau mahali fulani katika Qur'an umeruka, unasema subhanallah. Lakini katika wanawake, ikiwa ni baina ya wanawake na imamu amesahau, au mtu nyumbani kwake anaswali na mke wake, yeye ni imamu, kuna jambo akasahau, mwanamke hawezi kusema subhanallah, wala si haki ya mwanamke kusema subhanallah. Idhan atafanya nini mwanamke? Anapiga kofi. Mwanamke katika kumkumbusha mwenye kuswali anaposahau ni kupiga kofi. Mwanamume katika kumkumbusha imamu aliyosahau ni kusema subhanallah. Lakini katika hali tunayoizungumza sasa ni wakati mtu amekuja, wewe unaswali, umejifungia ndani ya room, mwenzako anakutafuta, fulani uko wapi, uko wapi? Akija chumbani labda umezima taa, anasema anajua kwamba huyo anaswali. Na hii imekuja katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, asema kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam madkhalani. Ali bin Abi Talib anasema nilikuwa mimi kwa Mtume alayhi salatu wasalam madkhalani, nina nyakati mbili humwendea Mtume alayhi salam nyumbani kwake. Kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam madkhalani, nilikuwa na nyakati mbili ninazokwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Madkhalun billayl, nilikuwa na wakati wa kwanza nikimuingilia Mtume sallam wakati wa usiku, wa madkhal bin nahar, na nilikuwa na wakati wa kwenda kumwangalia Mtume sallam kwenda kwake nyumbani wakati wa mchana. Kwa hivyo alikuwa anakwenda kwa Mtume kila siku mara mbili, au wakati mwingi anakwenda mara mbili, anakwenda wakati wa usiku na wakati wa mchana. Anasema Ali bin Abi Talib, fa idha dakhaluhu wa huwa yusalli yatanahnah, ninapokwenda kwa Mtume sallam nikabisha au nikitaka kuingia kwa Mtume alayhi salam na yeye yuko katika swala, yatanahnah, alikuwa akijikoza. Nimegonga nyumbani kwa Mtume alayhi salam, Rasul alayhi salam yosali. Kwa hivyo kumjulisha ya kwamba asubiri mimi na swali, alikuwa akijikooza akifanya tanahna. Hii ndio nahna. Kwa hivyo anajikooza. Tumefahamiana? Kwa hivyo wakati huo peke yake ndio at-tanahnah imejuzu kumjulisha mtu ya kwamba uko ndani ya nini? Ndani ya swala. Lakini haijathubutu At-tanahnah, mtu anapokuwa wapi? Chooni. Inapokuja hali hii ukataka kuifanya chooni, jua ni wahi wa sheitani, na huyo ni sheitani anakuchezea. Kwa hivyo tumetaja hali ngapi mpaka sasa? Mambo matatu. Jambo la kwanza tumesema as-salti wan-natru wa an-nahnaha, na kujikooza. Arabiu, jambo la nne ambalo kwamba amelitaja Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala katika mambo ya makosa yanayofanywa na yule aliyoko chooni anajitayarisha kwa ajili ya ibada ya swala ni kitu kinachoitwa almashu. Na hali nyingine hizi amezitaja nyingi zilikuwa zikitendeka katika miji yake. Kwa hivyo ni mambo yalikuwa akiyaona na watu wakiyasimulia. Kwa hivyo kuna kitendo kinaitwa cha almashu. Almashu ni kutembea. Anatekeleza haja yake, anakojoa, mwenye kukojoa, mikojo ikishakatika, ili ahakikishe kwamba mikojo imetoka yote, anainuka, afanye istinja, anainuka, anazunguka pale chooni kidogo, anaangalia mikojo itatoka ama haitoki, alafu anarudi tena kukaa. Hii ndio inaitwa almashu. Sasa huu wote ni wasiwasi wa shetani, huu wote ni wahi wa shetani wa kumtatiza huyu ambaye kwamba anakwenda kutekeleza ibada ya nini? Ya swala. Alkhamis, jambo la tano akalitaja Sheikh akisema alhablu ni kufunga kamba. Alhablu, kuna watu wengine anaeleza kwamba katika vyoo vyao hufunga kamba. Sasa yeye anapotekeleza ibada yake ya haja, ile haja yake ikisha katika ile mikojo, anajiinua kupitia ile kamba. Sasa akijipull up hivi, kama kuna mikojo ifanye nini? Kutoka. Yaani lengo ni kuhakikisha kwamba mikojo imetoka yote. Na hii anasema ni katika wahi wa shaitani. Asabiu au asadisu, jambo la sita, atafakkut ni kuchungulia ile tundu ya dhakar inayotoa mkojo. Kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo, sheitani anatia wasiwasi mpaka wanavuka mpaka. Yaani sasa ataka kuhakikisha kwamba yuko safi kabla ya istinja, ama alafu anaangalia ile tundu ya mkojo kabisa yeye kama bado ina kitu ama haina kitu. Hii inaitwa atafakkut. Asabi, jambo la saba akalitaja Sheikh, anasema alkafsu ni kuruka frog jump pale pale chooni. Yote hiyo unajipa tabu kwa sababu wasiwasi amekutia wahi, shetani amekutia wahi na amekupa wasiwasi na anakufanya wewe kubakia muda mrefu kule chooni. Anasema alkafsu, anafanya frog jump, amemaliza kukojoa anajirusharusha, frog jump kuangalia kwamba iko ama hakuna. Athami, jambo la nane akalitaja akasema alwajur wa huwa sabu alma ala dubr, ni kujimwagia maji katika sehemu ile ya siri, ile tundu kabisa yenye kutoa mkojo, ukaichukua ile tundu ikawa unapita maji pale pale kwenye tundu unajimwagia maji kuhakikisha hakuna najasa. Hiki ni wasiwasi wa sheitani na ni katika mambo ambayo kwamba hayafai. Atasiu akasema alhashu ni kutumia pamba. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ya kuchunga na wasiwasi mwingi, kuna watu wana wasiwasi mwingi sana, anachukua pamba ile sehemu ya mkojo anafutafuta na pamba, na wengine hasa akajiweka na pamba pia, baada ya kumaliza kukojoa akatia pamba kuhakikisha kwamba pale hapa lau kutatoka kitu basi niingia kwenye pamba. Yote hii ni katika wasiwasi wa sheitani. Al-ashir, jambo la 10 akataja Sheikh Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala akasema al-asaba ni kufunga dhakari yake kabisa. Baada ya kufanya istinja akachukua kitambara, ni handkerchief ni nini, akajifunga kabisa ile dhakari yake, akaja akatawadha, akaenda akaswali. Wasiwasi. Kwa haya mambo 10 ndio aliyosema Ibn Jauzi akasema wa minhum man ya'muruhum ash-shaytan bituli al-mukthi fi al-khala fayamuruhum ash-shaytan bi'asharati ashya. Ndio haya tuliyoyataja 1 mpaka 10. Kwa hivyo huu wote ni wasiwasi wa shetani. Sasa ikiwa hizi hali zote ni wasiwasi wa shetani, na wewe umekwenda pale wataka kujisafisha, uingie katika ibada yako ya sala ukiwa tahara, na inayokupelekea kufanya haya au miongoni mwa haya mambo ni kwamba Unachunga mikojo isije ikaingia katika mwili au katika nguo, sababu itakuwa swala hakuna. Tumefahamiana? Sasa wama huwa alhillu, njia ya kutoka na wasiwasi huu ni ipi? Unapokwenda chooni watakiwa ufanye nini? Ma huwa alhillu? Alhill anasema alwajibu ala almuslim an yataaqada inqita'i albawl thumma yastanji. Cha kutakiwa ni Muislam atekeleze haja yake. Ukishatekeleza ile haja yako, uitakidi, uhakikishe ya kwamba mimi sasa mikojo imemalizika. Kojoa, ukishakojoa bila kufanya hivi wala hivi, wewe sasa uhakikishe ya kwamba mimi nimekojoa, mikojo imemalizika. Ukishahakikisha ya kwamba mikojo imekwisha, istanji, fanya istinja, toka nenda zako. Huo mwingine utakaobaki ni wasiwasi wa shetani. Kojoa, maliza, fanya istinja, nenda zako. Usishughulike huku na huku, kuanza kutikisa dhakari, kujisukuma hivi na hivi, kwa sababu wanachuoni wanasema katika hali hii ya mkojo, wanasema innal baula kallaban, mkojo ni kama vile maziwa. Mkojo ni kama maziwa. Maziwa kivipi? Yaani kifua cha mama ama hata mbuzi, ukimkamua ndio yale maziwa yatafanya nini? Yatatoka. Ukiacha kukamua hayatoki. Ndio asili ya mkojo. Sasa wanasema innal baul kallaban, mkojo ni kama maziwa. In halabtahu darra, mkojo ukikamua utatoka, lazima utatoka. Wa in taraktahu karra, na ukiacha kukamua hautoki. Sasa wewe utajitia wasiwasi kujikamua, itakuwa watoka, unatoka. Kwa hivyo njia peke yake wewe kojoa, hakikisha kwamba mimi nimekojoa, mikojo yangu imekwisha, fanya istinja, toka nenda zako. Wengine itakuwa ni wasiwasi wa shetani. Tumefahamiana? Na kabla ya kuingilia mbele kidogo kueleza makosa yanayofanywa na wenye kuswali, tumetoka katika qadha haja chooni, kueleza makosa yanayofanywa na wenye kuswali wanapokuwa katika sehemu ya kutawadha. Kuna masala labda tutajiuliza yanayoitwa masala ya silsilatul baul. Kuna watu wana ugonjwa wa mikojo, tube zao, masoli zao haziwezi kuzuia mikojo, saa yote mikojo yao inatoka. Hawa watafanya nini? Silsilatul baul, mikojo inatoka tu, ama ima kwa uzee ama kwa nini, mikojo haiwezi kujizuia, inatoka. Na hawa wataka kuswali. Sote tunajua ya kwamba mikojo ni najis. Sote tunajua ya kwamba anapotawadha mmoja wetu, alafu fakharaja min ahadi sabilaihi, katika moja ya njia mbili kutatoka kitu chochote, udhu wake umeharibika. Huyo ambaye kwamba hawezi kuzuia mikojo anaswali vipi? Njia yatawadha likulli sala, huyu anatawadha kwa kila sala, anangojea swala baada ya dakika mbili tatu ikimiwe, ndiyo hapo anapotawadha. Alafu wayalufu dhakarahu bishaiin, ile dhakari yake anaifunga kwa kitu, natafuta kama ni chochote, kitambara, anafunga ile dhakari yake, alafu anatawadha kabla ya swala kukimiwa, au swala inakimiwa, yeye anatawadha, nafunga dhakari yake bishai, anatawadha apate kuswali. Kitakachomtoka baada ya hapo akiwa ndani ya swala, swala yake ni sahihi na ataendelea kuswali hivyo mpaka amalize swala yake. Tumefahamiana? Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, aweza akajiuliza Muislamu, tumezungumza masala ya atabawul, Muislamu kukojoa na nini. Je, hali yajuzu lirajul an yabula qaima? Aweza akakojoa Muislamu kwa kusimama? Uislamu wasema nini kuhusu mtu kukojoa hali ya kuwa amesimama? Sunna ayuha almuslimun fi lbaul an yabula almuslim qaida. Hii ndio sunna. Sunna na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, an yabula rajul. Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kukojoa kwa kusimama kuanzia ianze kumteremkia Qur'an, hajawahi kukojoa kwa kusimama. Katika riwaya nyingine Mama Aisha akasema, ukimsikia mtu yoyote asema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahi kukojoa kusimama, huyo ni mrongo, huyo ni mrongo. Kwa hivyo sunna kwa Muislamu ni kukojoa hali ya kuwa qa'idan, amekaa. Pamoja na kwamba sunna ni hii, imekuja hadithi nyingine ya Hudhaifa ibn Yaman radhiallahu anhu inayojuzisha ya kwamba vile vile Muislamu hapana neno kukojoa kusimama, lakini idha tawafara shartaini, zitakapokutana sharti mbili. Imekuja hadithi moja ya Hudhaifa bin Yaman, wakati mmoja anasema alikuwa na Mtume alayhi salatu wasalam, alafu Rasuli alayhi salam akakojoa kwa kusimama. Kwa hivyo anasema hadithi hii imekuja kuonesha kwamba yajuzu, kuna hali ambazo kwamba anaruhusiwa mtu anaye ruhusa ya kukojoa kwa kusimama, isiye kwamba ni kawaida. Anaruhusiwa kukojoa kwa kusimama, lakini ikiwa itakuwa umemeet two conditions, ikiwa itakuwa kuna sharti mbili wewe umezimit, ndio waweza kukojoa kwa kusimama. Lakini sunna na inavyotakiwa kwa Muislamu ni kukojoa akiwa hali ya kuwa qa'idan, amekaa. Sasa fama hiya hadhihi au hadhaini shartaini, ni zipi hizi sharti mbili ambazo kwamba yule mwenye kukojoa kusimama atakiwa azitekeleze? Watu wanasafiri, sio kwa umekwenda airport unataka kukojoa, tunajua kuna vile beseni zile kwa mahali vyoo vya maofisi, beseni unataka kutumia. Sasa Muislamu anaweza akatumia, lakini katika hali mbili, kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, an yastatura minan nas, mwanzo hakikisho ya kwamba amejistiri kutokamana na watu, watu hawatamuona uchi wake. Ndipo anapotekeleza kitendo kile katika hali ya kusimama, ahakikishe ya kwamba amejistiri kutokamana na macho ya watu. Sengine utakuta kwa zile beseni kuna watu wanne watano, na watu wengine wanachunguliana. Sasa an yastatura min a'yuni nas, mwanzo ujistiri kwamba watu hawatakuona. Inna nuhina antura auratuna, tumekatazwa sisi kuchunguliana uchi zetu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, ikiwa katika hali ile wewe ya kukojoa kusimama utakuwa umeepukana na macho ya watu, jaiz. Hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, an ya'mana minan najasa, awe atakuwa amejiaminia ya kwamba ile mikojo haitomrudia ikamuingia katika nguo au katika mwili wake. Kwa hivyo anapotekeleza haja ile kwa kusimama, iwe mikojo haitamrudia, ima achunge direction ya upepo na achunge kwamba anapokojoa asikojoe kwenye hard surface, kwamba ile mikojo ikamrudia. Kwa hivyo hizi sharti mbili zikipatikana, itakuwa kwa huyu anayetekeleza hiyo haja kwa kusimama jaiz lake. Hizi moja katika hizi ikikosekana, haifai kwa wewe kukojoa kwa kusimama. Tumefahamiana? Naam. Kwa hivyo tuingie katika sehemu yetu ya pili au nukta ya pili ya maudhui haya, tukieleza akhtaul musallin fi bab alwudu, makosa yanayofanywa na wenye kuswali katika mlango wa kutawadha. Tumemaliza chooni, tumekuja sasa kutawadha, kwa sababu miftahu sala at-tahur, ufunguo wa swala ni tohara. Tumeanzia tohara anapokuwa Muislamu yuko chooni, sasa tunakuja kutekeleza tohara ya alwudhu. Tohara ya nini? Ya wudhu. Kosa la kwanza ikhwani ni adamu ihdharu an-niyya. Wengi au baadhi ya wenye kutawadha huwa hawahudhurishi nia wakati wa kutawadha. Tufahamu ya kwamba udhu ni ibada, na asli ya ibada yoyote lazima ipambanuke na jambo la ada kwa kupitia nia. Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia innamal a'mal binniyat. Kwa hivyo istihdharu nia, kuhudhurisha nia inda alwudu, wakati unapotawadha ni jambo kubwa mno, na nia peke yake ndiyo itakayofanya ibada yako ya udhu ikubalike au isikubalike.
Nia kutofautisha kwamba hii ni ibada, kutofautisha kwako na kuoga kwako au na kujimwagia maji kwako kwa kawaida. Kwa hivyo udhu ni ibada na inatakiwa Muislamu apitishe nia, kama vile ambavyo kwamba tunaoga kuoga kwetu kwa kawaida na kuna kuoga kwa janaba. Kuoga janaba ni ibada na ni ibada ambayo kwamba vile vile yahtaju ila nia, inahitaji Muislamu kutia nini? Nia, ili apate kupatofautisha, kupambanua baina ya kuoga kwake kwa kawaida na kuoga kwake kwa janaba. Unaweza wewe ukaingia swimming pool, ukapiga mbizi yako, ukaoga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umeoga, umekwenda kuoga, lakini ikiwa nia yako ni ghuslu janaba au na nia ya udhu, ukaingia katika yale maji, ukitoka wewe umetohirika. Sasa nia ndio inapambanua, huyu mwingine ameoga starehe, huyu mwingine ameoga ni ibada. Kwa hivyo innamal a'mal binniya, binniyat, amali zote Allah anaangalia nia. Anaweza mtu akaanguka kwenye birika la maji ndani, akitoka kusema mimi bado nilikuwa nimeanguka ndani ya maji nishatawadha kabisa, lakini hukuwa na nia ya udhu. Una udhu? Una udhu. Wewe unaanguka ndani wakati huwezi utajua mwanzo unaanguka. Kwa hivyo wakati unapokuwa umeingia mahali kwenye maji mingi, mathalan ni kwenye kidimbwi, ni kwenye swimming pool, ukianguka ndani kwa nia, ama wakati unaoga umekusudia kuoga, ikiwa ni kwa nia ya kwamba mimi naoga hivi na kabisa kabisa ndio udhu wangu, basi nia yako iko pale pale. Innamal a'malu binniyat. Unaoga janaba, inakuwa umeoga janaba yako sawa sawa. Fikiri tumefahamiana. Kwa hivyo tunapotawadha tujue kwamba udhu ni ibada na tunatakiwa sisi kuhudhurisha nia katika vifua vyetu. Nia haitamkwi. An-nia mahalluha fil qalb, nia mahali pake ni moyoni. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza tumelijaribu kulibainisha ili Waislamu kila anapotaka kutawadha Muislamu ajue ni ibada, ipite nia ya kwamba mimi nashika udhu lillahi ta'ala. Jambo la pili ni adamu al-ityanu bitasmia. Wengi katika wanaotawadha au baadhi wanaotawadha kuacha kusema bismillah. Kusema bismillah inda alwudhu inda jamhuri ulama ni sunna. Jamhuri ulama wamepitisha ya kwamba kusema bismillah wakati unapotawadha ni sunna. Baadhi ya wanachuoni wakasema si sunna, bali ni wajib ma'a dhikri. Ikiwa unajua na umekumbuka wakati wa kutawadha kwamba takiwa useme bismillah, kwako ni wajib, lazima useme bismillah. Kwa hivyo atakayekuwa anajua ya kwamba kabla ya wudhu unatakiwa useme bismillah, alafu ukaacha kwa kusudi, wanakuambia ya kwamba udhu wako urudie. Ule udhu watakana urudie ihtiyatan, kwa kuchukua tahadhari, usije ukaenda ukaswali kumbe huna udhu. Kisha wa khurujan min alkhilaf, udhu urudie ili utoke katika khilaf kwamba udhu umeswi ama haukuswi, kwa sababu kuna maneno yanakuja hapa nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hapa mbele anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la wudhu'a liman lam yadhkuru Allah alayhi, hana udhu kwa yule ambaye kwamba hatamtaja Allah katika udhu huu. Kwa yule ambaye kwamba hatasema bismillah, huyu hana udhu. Sasa hadithi hii jamhuri ulama wakaichukua ya kwamba ni sunna kusema bismillah, lakini ikiwa maneno haya wewe wayajua, hukumu hii waijua, ukaacha kwa kusudi kusema bismillah, wanakwambia udhu wako urudie ihtiyatan, ili uchukue precautions, usije ukaswali kumbe huna udhu, na utoke katika khilafu kwamba je, udhu uko ama hauko, utoke katika hiyo khilafu. Kwa hivyo tumefahamiana. Kwa hivyo bismillah inda alwudhu ni jambo ambalo kwamba limewekwa kisheria, mpaka Mtume alayhi salatu wasalam akasema la wudhua liman lam yadhkuru Allah alayhi, hana udhu kwa yule ambaye kwamba hatamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inda alwudhu ni kusema tasmia bismillah, sio kusema bismillahir rahmanir rahim.
Wala haitangulizwi kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu wengine wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir. La, iliyokuja na sunna ni kusema bismillah. Tumefahamiana? Al-isti'adha inaletwa mtu anapotaka kusoma Qur'an. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Lakini unataka kula unaambiwa samillah bismillah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillah. Si mahali pake. Unataka kutawadha sema tu bismillah, shika udhu wako. Tumefahamiana? Kwa hivyo kule kuacha kuleta bismillah ni moja katika makosa yanayofanywa na watu wengi wanapokuwa wanataka kutekeleza ibada hii ya udhu. Suala anaweza kuuliza mwenye kuuliza, sasa mimi nitaka kutawadha kwenye bafu, niko kwenye bafu chooni, nitaka kutawadha kule. Yaruhusiwa mtu kutawadha katika hali hizi, bora kusiwe na najis, unajua kwamba ni safi, naruhusiwa kutawadha. Sasa kama umeingia chooni kwa lengo ya kwamba wewe utatawadha kule, bismillah yako unaipiga mlangoni kabla ya kuingia. Kabla ya kuingia bafu utapiga bismillah kule, baada ya kusoma dua ya kuingia chooni, na bismillah yako utaisema kule kule mlangoni bismillah, alafu utakwenda kutawadha kule ndani. Tumefahamiana? Na kosa la tatu miongoni mwa makosa yanayofanywa na wenye kutawadha kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala ni alwuqu fi talbis iblis, ni kuingia tena vile vile katika mibabaiko ya Iblis, kama alivyomtatiza kule akiwa chooni. Watu wengine pia wanapotawadha, Ibilisi anawajia katika sura tofauti, anawatatiza, anawatia katika makosa mengine. Na anasema Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala, wa minhum man yalbisu alayhim fil wudu, kuna watu Iblis anawatia wasiwasi katika udhu, anawaletea wahi katika udhu wanapotawadha. Fayanzuru ila alma fayaqul, anaangalia yale maji alafu anampa maneno ya kusema. Inaweza kuwa ni nyumbani, umeitisha jagi lako la maji, ni hapa msikitini, maji yetu tunaweka kwenye storage ya tank kule, ukapita huko nyuma ukaangalia, ukaona watoto wa madrasa wengine wanagusagusa kule. Sasa unakuja hapa kutawadha, Ibilisi akuulize, akwambie min aina laka annahu tahir, wewe wajuaje ya kwamba haya maji ni tahara? Umekuta maji kwenye ndoo, maji tumekuwekea huko, unaweza kutawadha. Ibilisi anakuuliza nakutia shaka na wasiwasi, min aina laka annahu tahir, wewe wajuaje haya maji ni tahara? Ukitahamaki ndoo mzima ya maji umeimwaga, sababu una wasiwasi labda yana najis. Huu ni wasiwasi wa nini? Wa Ibilisi. Ma anna al-asl fi al-ma tahara, na sote tunajua ya kwamba asli ya maji ni tahara. Maji yoyote utakapoyaona mahali kokote asli yake ni tahara, isipokuwa ije yakini ya kukuonesha kwamba maji haya yameingia najis basi. Lakini utakapokuta maji ya aina yote, asli ya maji, origin ya maji ni nini? Tahara. Waliyaqin la yazulu bishak, na yaqini haiondoshi kwa shaka. Wewe kuwa na shaka zako kwamba mimi I doubt kwamba haya maji yako safi, hiyo doubt yako haiondoshi yaqini. Yaqini inaondoshwa kwa haki, kwa hakika kwamba umethibitisha kwamba haya maji kweli yameingia nini? Najis, si shaka. Tumefahamiana? Kwa hivyo ikikujia saa nyingine hali kama hiyo, unapuuza, unasema huo ni wasiwasi wa nini? Wa shaitani. Shaitani anampelekea katika kathratu istimal alma, katika kutumia maji mingi. Hapo unapotawadha kuna watu wanatumia maji mingi sana, wanatumia maji mingi, na katika kutumia maji huku mingi, fayaqa fihi arba'atun, akaingia katika makosa manne. Kosa la kwanza ni al-israf. Israfu ni haramu. Natumia maji mingi zaidi unayohitaji ni haramu, israfu, napata madhambi. Kwa hivyo anakutumisha, anakufanya Ibilisi, unatumia maji mingi, unaingia katika israf, ni haramu na ni dhambi. Tumefahamiana? Kosa la kwanza. Kosa la pili ni dhiya'ul umri fi ma laysa biwajibin wala mandub. Angalia namna walivyokuwa wanachuoni Wakianalyze maneno, anasema katika kule kutumia maji mingi sheitani anakufanya unapoteza umri wako katika mambo ambayo kwamba si wajib wala si sunna. Mambo ambayo kwamba si wajib wala si sunna. Zile sekunde 10, ile dakika moja utakayoitumia mahali pa kutawadha, kwa sababu ya kutumia maji mingi, ni umri umeupoteza katika maisha yako. Sasa unaupoteza maisha yako katika jambo ambalo kwamba si la wajib, si la faradhi wala si la sunna. Unapoteza maisha yako hapo. Mfano, imewekwa katika sheria tunapotawadha at-tathlith, kuosha viungo mara tatu tatu. Sasa kuna mwingine kwa sababu ule wasiwasi wa sheitani anamfanya kiungo kimoja anaweza kuosha zaidi ya mara tano mara sita. Hapo anatumia maji mingi na ndani yake anapoteza ule wakati, dakika 2 3, sekunde moja utakayopoteza pale, umepoteza sekunde ya thamani katika maisha yako. Tumefahamiana? Kuna viungo katika kutawadha tunaosha mara moja moja. Mwingine viungo hivyo anaosha mara tatu tatu. Mfano kichwa. Kichwa inafanywa masah, kupanguswa, wala hakitui maji, hakioshwi kichwa. Ukachukua maji ukajimwagia kwenye kichwa. Unachukua maji, unafanya mikono yako wet, unapangusa tu ile wetness kwenye kichwa chako mara moja. Mara moja. Nafanya hivi. Maji unapeleka mkono yako kuanzia kutoka hapa bapa la uso, unapeleka mwisho, unarudisha, alafu unaosha masikio hivyo, imeisha. Kwa hivyo utakuta mwingine, Muislamu mwingine atachukua maji aoshe ya kwanza moja, maji mengine napoteza maji na wakati, mara mbili, mara tatu, alafu aoshe masikio tena mara tatu, moja, mbili, tatu. Sasa hii ndani yake kuna dhiaa wakati, anapoteza wakati katika jambo ambalo kwamba si la sunna wala si la faradhi, na maji anatumia mingi. Sunna ni kupangusa kichwa mara moja peke yake. Ukipangusa kichwa unashikanisha na masikio kama tulivyoonesha, unapeleka mikono mbele, unarudisha, unaweka vidole hivi, basi umemaliza mara moja. Na kuna wengine hawatofautishi baina ya alistimshaq wal maghmadha, kupandisha maji puani na kusukutua mdomo. Wao wanatofautisha. Tunaona mtu anasukutua mara tatu mwaga, alafu anapandisha maji puani mara tatu. Hii ni kwa wakati mmoja. Alistinshaq wal maghmadha ni duf'atun wahida, kwa upande mmoja, mara moja. Ukichukua maji yale utakayoyaweka kwenye mdomo ndio unayovuta kwenye pua yako. Kwa hivyo kofi moja unachukua mdomoni na unapandisha kwenye pua. Ukisukutua, ukimwaga, unatoa na mkono wa kushoto. Moja, mbili, tatu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mle mtu unasukutua mdomo mara tatu, alafu tena pua peke yake mara tatu, ndani yake kuna kutumia maji mingi na kuna kupoteza wakati katika jambo ambalo kwamba si la kisheria. Tumefahamiana? Lakini pale alipokusudia akisema ya kwamba dhiyaul umri, ndani yake Muislamu anapoteza umri fima laysa biwajibin wala mandub, katika jambo ambalo kwamba si la wajib wala si jambo la sunna. Kisha akasema at-ta'ati ala sharia, ndani yake vile vile kuna kuvuka mipaka ya kisheria. Sheria tumewekewa sisi kutawadha mara tatu tatu, ama hiyo moja. Wewe ukatawadha kiungo kimoja zaidi ya mara tatu, umevuka mipaka katika sheria. Tumefahamiana? Kwa hivyo anakutia katika haya makosa. Sisi tumeamrishwa ikiwa ni kichwa, ni kichwa na masikio. Wewe kuna watu wengi utaona wakitawadha, akifika katika kuosha kichwa na masikio anaosha mpaka na shingo. Shingo hii atia maji shingo yake. Shingo ni katika viungo vya kuoshwa, si katika viungo vya kuoshwa inda alwudhu, lakini watu wanafanya, na hii ni makosa, na hii ni makosa. Kwa hivyo ndani yake kuna at-taati ala sharia, Kuna kuvuka mipaka katika sheria ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arba au rabi'an, jambo la nne ni fawatu alfadhila, ni kukosa fadhila. Unapitwa na fadhila nyingi wakati unapotumia maji pale kwa wingi, unapopoteza wakati pale, Muislamu anapitwa na fadhila nyingi. Unaweza kuwa umeingia msikitini kuja kuswali bado dakika 5 iqama, ukachukua dakika 5 nzima pale, ukakosa fadhila ya kuja angalau kutarakaa tahiyatul masjid. Wewe unatawadha tu pale mpaka swala imekimiwa, umekosa kuswali tahiyatul masjid, umekosa fadhila. Umekuja karibu na iqama, umetawadha, ilikuwa una nafasi ya kutawadha uje upate takbiratul ihram, lakini kwa sababu ya kujivuta na kuchezea maji na kufanya haya unaoyafanya ulioamrishwa na sheitani, takbiratul ihram ikakupita. Na kuna wengine swala huanza kuanzia mwanzo mpaka ikamalizika, yeye anatawadha. Anatawadha, akifika katikati amesahau, anarudia tena bismillah. Fika katikati bismillah. Kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, mpaka swala imeisha, jamaa mzima yeye ameikosa. Kwa hivyo mtu anakosa, anapitwa na nini? Fawatu fadhail, anapitwa na fadhila nyingi ambazo kwamba lau angetekeleza ibada yake vile inavyotakikana, basi angewahi kuswali sunna, angepata takbiratul ihram, ana nafasi ya kutia dua baina al-adhani wal iqama. Yote haya yanakupita wewe uko katika kutawadha, au kwa sababu pia umechelewa ukiwa chooni. Tumefahamiana? Kosa la tano miongoni mwa makosa yanayofanywa na Waislamu kwa ajili ya kuswali wanapotawadha ni alkalam inda alwudu, mazungumzo yasiyokuwa na maana wakati mtu anapotawadha. Muislamu anapotawadha, kama tulivyosema, ajue ya kwamba udhu ni ibada kubwa. Udhu ni ibada, na ndio ibada iliyomuinua daraja manzila Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa arda. Mtume alayhi salatu wasalam katika safari ya al-Isra wal Mi'raj akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa kule peponi akasikia sauti ya nyayo ya mtu akitembea ndani ya pepo. Akauliza, hizi ni nyayo za nani? Akaambiwa, hizi sauti za nyayo unazozisikia hizi ni footsteps za Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu. Na yeye bado yuko duniani, hajakufa Bilal ibn Rabah. Aliporudi Mtume alayhi salam akamwambia Bilal ibn Rabah, nimesikia sauti ya nyayo zako ukitembea peponi. Ni toa gani, ni ibada gani ambayo kwamba wewe watarajia kwa Allah imekufikisha hapo? Mtume alayhi salatu wasalam alipomweleza mambo haya Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Rabah akamwambia, ya Rasulullah, sitaraji kwamba kuna ibada nyingine isipokuwa mimi kila ninapotawadha lazima ni swali kwa udhu huo rakaa mbili, iwe mchana iwe usiku. Nikishika udhu lazima ni swali rakaa ngapi? Mbili. Ikamuinua manzili makubwa. Kwa hivyo ibada ya udhu ni ibada kubwa, ni ibada ambayo kwamba ndani yake inapatikana Muislamu kufutiwa madhambi. Sasa unapotawadha, eka katika akili yako, ipite katika moyo wako kwamba mimi hapa nafutiwa madhambi. Imepokewa na Imam Muslim hadithi ya Abi Huraira anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume alayhi salam alipowafundisha na kuonesha Waislamu namna ya kutawadha, akawaambia man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, yoyote atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu niliotawadha, akaufundisha udhu, ashawafundisha Waislamu, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah atamsamea makosa yake yote aliyotangulia katika madhambi madogo yote anakusamea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapotawadha si mahali pa story. Na ndio umeona mara nyingi swala zetu zitakosa khushu, sababu pale tunapotawadha sisi huja na mazungumzo mengine. Ukamwona Muislamu ametoka katika udhu kutawadha, anaingia katika kuswali, wa huwa yatabasam, acheka. Unaona mtu atabasam katika swala yake, kuna story ameikumbuka pale wakizungumza kwenye udhu, tabassam wa huwa fi sala.
Mawazo yanakuwa pale, ameniambia hivi hivi. Kwa hivyo mahali pa kutawadha si mahali pa kuzungumza. Sahaba wa Mtume alayhi salam, hata mtu ulikuwa ukimsalimia akiwa katika udhu hakuitikii, ataitikia salamu yako baada ya kumaliza udhu, sababu ni ibada kubwa. Jambo lile la kuosha uso na mikono ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Imekuja katika hadithi vile vile ameipokea Imam Muslim wa An-Nasa'i min hadithi Abu Umama annahu qala sallallahu alayhi wasallam, idha tawadha'ta, utakapokuwa umetawadha, aghasalta khatayaka kayaumin waladatika ummuk. Unapotawadha, nakwambia unapokuwa umetawadha, yale makosa yako umeyaosha, unabaki kama siku ulivyozaliwa na mamako. Fadhila kubwa. Kwa hivyo udhu ni ibada. Tunapotawadha tujaribu kuweka akili zetu ya kwamba hichi kitendo mimi ninachokifanya ni sababu ya mimi kufutiwa madhambi yangu. Tusizungumze kabisa, tuwe kimya katika udhu, kwa sababu udhu ni ibada na ni mwanzo wa wewe kuja kuingia katika swala, mwanzo wa Muislamu kuja kuingia katika swala. Jambo la au makosa mengine, jambo la sita katika makosa yanayofanywa na Waislamu wanapokuwa katika udhu ni adamu tajdidul wudhu inda kulli sala. Kama tulivyoeleza, udhu ni ibada, na katika udhu ni sunna ya kwamba kila swala Muislamu arenew udhu wake. Hii ndivyo inavyotakikana. Kwa kila swala ni sunna na inapendeza Muislamu kufanya nini? Kurenew udhu wake, hata kama ana udhu. Sasa kosa linakuja, na hili si kosa kwamba linaharibu, ni kosa kwamba wewe unapitwa na fadhila. Kule kutokutawadha kwa kila swala, kuna fadhila zinakupita. Inaweza kuwa ulikuwa na udhu wako baada ya asri, ukakaa na udhu wako, umesoma Qur'ani msikitini, umekaa au umekwenda shughuli zako, udhu haujaharibika, alafu ukaja msikitini ukaswali maghrib na ule ule udhu, swala yako inasihi, lakini kwa kule kwamba wewe hukufanya tajdid alwudhu, kuna thawabu unakosa. Na hapa ndio ambao kwamba tunataka tu tufundishane. Amepokea Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala wa ashabu sunan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatawadda inda kulli salati, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitawadha kwa kila swala, kila swala lazima atawadhe. Katika riwaya tahiran kan au ghairi tahira, awe tahara au hayuko tahara, tahiran au ghairi tahir, atatawadha Mtume sallam, sawa ana udhu wake au hana udhu, lazima atawadhe. Kwa hivyo ikiwa alikuwa ana udhu, swala nyingine imefika, atatia udhu juu ya udhu ule aliokuwa nao. Hana udhu, atatawadha. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa mwenendo wa Mtume sallam mpaka siku moja tu, siku ya Fathu Makka. Siku ya Fathu Makka imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam swalla salawati biwudhu'in wahid, aliswala zile swali zote na udhu mmoja siku ya Fathu Makka. Alipofika Maka wakaiteka Maka, siku hiyo aliswali swala zote na udhu mmoja peke yake, mpaka Umar bin al-Khattab akamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, innaka fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu, umefanya jambo ambalo kwamba si kawaida yako wewe. Leo nimekuona swala zote umeswali na udhu mmoja, hukufanya tajdidul wudhu. Mtume alayhi salam akamwambia, amdan fa'altuhu, nimefanya kusudi, nimefanya hivyo kwa kusudi ili kuwafundisha Waislamu ya kwamba pia si makosa lao mtu atakuwa na udhu wake kuja kuingia kuswali. Lakini sasa matatizo, na sisi tunataka kheri na tukimbilia kheri, ni kwamba kuna thawabu unakosa. Thawabu zipi? Imekuja katika hadithi ya Umar bin al-Khattab, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man tawaddaa ala tuhurin kataba Allahu lahu bihi 10 hasanat, yoyote atakayetawadha akiwa yuko tohara, yoyote atakayetawadha akiwa yuko tohara, ana udhu wake, Akaenda akatawadha juu ya udhu wake aliokuwa. Insha Allah taala, makosa ni mingi mno. Kwa hivyo tutaendelea na hizi hali. Tumefika katika kutawadha, insha Allah tukamilishe nukta ya mwisho ili juma itakayokuja, Jumamosi itakayokuja, tuanze kueleza makosa yanayofanywa wakati watu wanapoiendea ile swala. Amemaliza kutawadha sasa, ima ni nyumbani kwake au msikitini ametawadha. Sasa anakuja kuingia katika ile swala, ni makosa gani yanayofanyika pale tuyaeleze insha Allah taala. Tuingie katika makosa yanayofanywa katika kusoma suratul Fatiha na kuendelea mpaka swala yote ikamilike insha Allah taala. Kwa hivyo tutakwenda na usulubu huo. Kwa hivyo tutaendelea na masala haya vile vile wiki itakayokuja insha Allah taala. Kwa hivyo jambo la mwisho tukikamilisha, miongoni mwa makosa yanayofanywa na almusallin wakati wanapotekeleza ibada yao ya udhu, kuna lile kosa la wengi kwa sababu ya kutokujua mara nyingi ni kwamba anapokuwa Muislamu ameshika udhu na ikatokea kwamba yeye baada ya hapo amekula nyama ya ngamia, asirudi tena kutawadha. Kule kwamba Muislamu ameshika udhu alafu ikatokea kwamba akala nyama ya ngamia alafu akenda akaingia katika kuswali bila yeye kutawadha tena, hili ni kosa. Imekuja katika hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ya Jabir ibn Sumra radhiyallahu anhu, anna rajula sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atawadha min luhumil ghanam ya Rasulullah, nitawadhe baada ya kula nyama ya mbuzi. Atawadha min luhumil ghanam, je, nitawadhe baada ya kula nyama ya mbuzi? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, in shi'ta, ukipenda. In shi'ta, ukipenda. Umekula nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo. Rasuli anamwambia in shi'ta, ukipenda tawadha, si lazima, una khiari. Ule bwana akamwambia tena, atawadha min lahmi al-ibli, je, nitawadhe ninapokula nyama ya ngamia? Rasuli alayhi salam akakata moja kwa moja akamwambia naam, lazima utawadhe unapokula nyama ya ngamia. Kwa hivyo miongoni mwa makosa ni kwamba kule Muislamu anapokuwa ameshika udhu na ikatokea hali ya kwamba amekula nyama ya ngamia akashindwa kutawadha au akaswali katika hali hiyo hiyo bila udhu. Tumefahamiana? Kwa hivyo anapokula Muislamu nyama ya ngamia, inatakiwa kinachofuata baada yake hapo ni kufanya nini? Kutawadha, hata kama alikuwa na udhu. Tumefahamiana? Naam. Kwa hivyo tunakamilisha na kosa la mwisho, nayo ni tarku al-ityan biduai baada al-wudhu. Ni watu wengi vile vile kwa kutokujua kwamba wasisome ile dua inayosoma baada al-wudhu. Udhu ni ibada, inahitaji istihdari nia kama tulivyoeleza, unasema bismillah kama tulivyoeleza, na baada ya kutawadha, ukishamaliza kitendo hiki cha kutawadha, kuna dua imewekwa na Mtume alayhi salatu wasalam kuombwa. Dua hii baadhi ya watu hawaileti, na ni dua ambayo kwamba anapoiacha Muislamu anakosa fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wahia, na dua yake au dua hii ni hii aliyoifundisha Mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba ma minkum min ahadin yatawalla fayasbigha alwudu, hakuna katika nyinyi yoyote atakayetawadha kisha akawa udhu wake ameutawadha vizuri kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Thumma yaqul, kisha akasema baada ya kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Anayesema maneno haya baada ya kutawadha anapata nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa futihat lahu abwab aljannati thamaniya yadkhulu min ayyuha sha, anafunguliwa milango yote ya pepo minane, anaambiwa ingia peponi kwa mlango unaotaka.
Mwenye kusoma dua hii baada ya udhu, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango yote ya pepo minane, aambiwe chagua mlango unaotaka mwenyewe kuingia nao peponi. Kwa hivyo tujilazimishe sana kuisoma dua hii baada ya wudhu. Dua hii faida yake ni kama hii, na kule kuiacha kusoma dua hii ni kujikosesha fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa kiasi ya dakika zilizobaki, kama kutakuwa kuna ziada au kuna jambo ambalo kwamba halijafahamika tuweza tukauliza inshallah taala katika yale ambayo kwamba tumeyazungumza. Naam, Sheikh.
Kuna swali moja, kutawadha baada ya kila swala.
Naam.
Je, kama umekaa msikitini ni lazima uende tena utawadhe kabla ya kila swala? Kama sasa hivi tumetawadha, tumekaa msikitini na tunatarajia kuswali swala ya Isha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo
Ni bora ukitawadha, kwa sababu mwenye kutia udhu juu ya udhu aliyokuwa nao analipwa kama amefanya mema 10, ashara hasanati, ashara hasanati. Kwa hivyo unaweza kutawadha, tawadha. Lau utaswali na udhu wako uliokuwa nao, swala yako iko sahihi, lakini utakapotawadha juu ya udhu uliokuwa nao unapata kuandikiwa kwamba umefanya ashara hasanatin, pamoja na kwamba yale madhambi mengine na faida nyingine ya udhu unayoipata. Umefahamiana? Hata kama umekaa msikitini na imetokea nafasi ya wewe kutawadha, tawadha tena, tajdidul udhu kabla ya swala, tawadha tena, ndani yake kuna thawabu kubwa. Umefahamiana? Naam. Naam, Sheikh.
Katika masala ya nia, umeingia kwa bafu na uko uchi, unatawadha ukiwa uchi?
Naam, bila shaka. Suala kwamba je, anaweza akatawadha Muislamu akiwa uchi? Anatawadha Muislamu akiwa uchi? La amani. Na udhu wako unasihi, udhu wako unasihi, udhu wako unasihi. Kama ilikuwa ni ghuslul janaba, tumefundishwa na tumeelezana wakati mwingine, kabla ya kuoga unafanya nini? Unaosha sehemu zako za siri, sehemu zako za siri, na unaweza ukatawadha katika hali ile ukiwa uchi. Baada ya kutawadha, ikiwa waoga ama nini, usiguse tu, usirudi tena ukajigusa sehemu zako zile. Lakini udhu, mtu akitawadha kama yuko uchi, udhu wake unasihi, udhu wake unasihi. Kuna wengine pia wanaweza kuuliza, mtu anaweza kutawadha na maji moto? Naam, anaweza kutawadha na maji moto. Kuna baridi, unaweza kuchemsha maji ukatawadha nayo na udhu wako uko sahihi. Naam. Adini. Naam, Sheikh.
Katika ile hali mkojo na kutizama ile tundu ambayo ni hali gani ambayo usiguse sasa kumaliza ile hali ya mkojo, inasababisha udhu sasa.
Naam. Unajimwagia tu maji kwenye dhakari. Wewe umehakikisha kwamba umemaliza mkojo, sasa unachukua tu maji na unajiosha dhakari yako bila kuchungulia, bila kutikisa, unaosha dhakari yako basi unaondoka na kwenda zako. Hiyo ndio hali. Naam, adini.
Na kushika udhu na mara nyingi labda kama tusafiri msafiri, alafu nafika kuna jagi, lakini tuseme mgongoni mfereji hapo kuna maji ya jagi. Sasa kuna maji ya ile kuteleza ile labda ndani au kama tosi.
La, kitu muhimu kama watumia jagi, mwanzo unaosha mikono kando kabla udhu, sio? Unaosha mikono kando. Kwa hivyo hata ukisema utatia mikono ndani haina neno. Ama ukitawadha yale maji mengine yanarudi kule ndani, hayaharibu udhu. Hayaharibu udhu. Haribu. Maji yako yako sawa. Naam. Allah. Naam. Nafikiri tumekamilisha inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.